Waislamu, napenda kuwahusia na kuihusia nafsi yangu juu ya kumcha Mola Tabaraka wa Taala. Kisimamo changu hichi sina mawaidha, bali ni kuwashukuru nyote ambao mmetoka sehemu mbalimbali na kuacha mlioyawacha. Mimi sina cha kuwalipa wala waumini hawa wala viongozi hawa, bali Allah ndiyo atayetulipa. Pia niwashukuru ndugu zangu waandishi wa habari katika vyombo mbalimbali, kwani ni muda mchache sana kupata taarifa zangu, lakini mkaacha mlioyawacha. Naamini leo mlipaswa mwende katika misikiti mbalimbali kuchukua taarifa kama hizi, lakini kwa mapenzi makubwa mkaona hapana, ngoja tukaione Kivule. Ndugu zangu waandishi wa habari, Mwenyezi Mungu awabariki sana. Pia niwakaribishe, karibuni Masjidi Taqwa Kivule kwa Chuma kwa mara nyingine tena. Hata kama sikuwaalika, fanyeni ziara kututembelea kama Mtume sallam anavyotuambia, fanyeni ziara mara chache ili mpate kupendana. Karibuni sana ndugu zangu waandishi wa habari. Nyinyi ni kioo cha jamii, nyinyi ni wapazaji wa sauti, hususan katika maendeleo mbalimbali ya Waislamu na jamii kwa ujumla. Niombe nanyi mtapewa hizi nyaraka, lakini nyinyi mtapewa nyaraka nne. Kwa taarifa niliyoambiwa na ukhti, alisema kuna vyombo vitatu vipo hapa. Sautul Qurani mpo, Mtoro TV mpo, na chombo kingine kidogo jina limenitoka. Kama hivyo ndivyo, nyinyi mtaondoka na nakala hizi peji nne nne kila chombo cha habari. Peji tatu zitagawiwa kwa kila ambaye atakayebahatika kuzipata. Lakini hii moja ni maombi, ndugu zangu waandishi wa habari. Nyinyi ndio watu ambao tunaomba mpaze sauti katika kuangalia mazingira mbalimbali. Msikiti wetu pamoja hali mnaiona, hii ni katika mazingira ya kudunduriza sisi Waislamu. Hatuna mfadhili wa kusema labda tunamtegemea fulani. Kila anayetujalia kutoa ni katika moyo wake wa kutoa tu, kama Allah anavyotuambia ndani ya Qur'ani, baada audhu billahi minash shaitani rajim, ya ayyuhalladhina amanu hal adullukum ala tijara tunjikum min adhabin alim tu'minuna billahi wa tujahiduna fi sabilillahi biamwalikum wa anfusikum dhalikum khairun lakum in kuntum ta'lamuna. Sadaqallahu alazim. Hawa wanafuatana na aya hii kutoa walichoruzukiwa, ndio mnaona hapa tulipofikia. Lakini bado msikiti una changamoto nyingi, ndugu zangu waandishi wa habari na Waislamu mliopo kwa ujumla wenu. Hata nyinyi mnaweza mkasaidia kama mlivyotusaidia mpaka tulipofikia. Kama si juhudi zenu, kama si dua zenu, kama si ushirikiano wenu, tusingefika hali hii leo mnaiona mbele yetu. Msikiti mashallah unapendeza. Tatizo la kwanza Masjidi Taqwa, hatuna sehemu mwichwari ya kuoshia maiti. Ndugu waandishi wa habari, nyaraka moja itakuwa inaeleza changamoto hiyo. Upande wa kulia kwangu kule nyuma naona kuna banda, kwa sasa tunafanya ndio vyoo, lakini malengo yaliyopo lile banda tubadilishe lije kuwa monchwari. Tunatoaje mule choo? Tunahitaji kujengiwa vyumba kule nyuma ya ukuta ule, ukuta upande magharibi, tupate japo milango hata mitano 10 na kadhalika. Lengo banda hili tushughulike na masuala ya kuoshea marehemu wetu. Jambo la pili, ndugu zangu Waislamu, msikiti usipokuwa na madarasa sawa na nyumba iliyokosa mlango. Tunashindwa kuzalisha maimamu wa baadaye, tunashindwa kuzalisha waalimu wa dini wa baadaye, tunashindwa kuzalisha Waislamu wenye kujua dini yao wa baadaye. Ndugu zangu waandishi wa habari na Waislamu kwa ujumla mliopo, tunaomba kwa ushirikiano wenu mkatusemee huko mwendako, tupate walau vyumba viwili vitatu vya madarsi ili tuwarithishe watoto wetu katika malezi ya Kiislamu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu Waislamu, naitwa Sheikh Muhammad Abdallah Saidi au maarufu Sheikh Tondo, imamu mkuu wa Masjid Taqwa Kivule kwa Chuma. Ipo katika mtaa wa Kerezange, kata ya Kivule, wilaya Ilala, mkoa wa Dar es Salaam. Ndugu zangu Waislamu, eneo mnaloliona mbele yetu hapo, hilo ni eneo la msikiti huu. Ndani ya eneo hilo Tulikuwa tunakusudia tupate walau madarasa vyumba hata viwili vitatu. Tulikuwa tunaomba tupate walau nyumba ya imamu. Ndugu zangu Waislamu, msikiti huu rasmi ulianzishwa tangu mwaka 1988 mpaka leo hii una miaka zaidi ya 30, lakini bado changamoto, nyumba ya imamu hatuna, madarasa hatuna, vyoo vina upungufu mkubwa, sehemu ya kuoshea miili ya ndugu zetu wanapoondoka katika maisha ya dunia hatuna. Kwa hiyo rai yangu kama kiongozi mkuu wa taasisi hii ya Masjid Taqwa kwamba naomba tupate walau usaidizi, walau ufadhili, walau uhisani, tupate walau matundu ya vyoo. Tuna kalo moja tumeshafunika ndilo tunatumia, na kuna kalo moja lipo mbele yangu hapo ambalo hatujaweza kulifunika kutokana na ugumu wa hali ya kiuchumi tuliyokuwa nayo. Ndugu Waislamu, katika eneo hili tunaomba sana tuwe na madarasa, lakini hali haikidhi, hali ni ngumu. Kila Muislamu unapomwambia anaona kwamba anapenda, lakini hali hairuhusu. Naomba kilio changu kwa Waislamu wa nchi hii, Waislamu wa mkoa huu na sehemu mbalimbali, naomba kilio hichi mkipokee, tupate walau vyumba viwili vitatu vya madarasa. Ndugu zangu Waislamu, kuwarithisha watoto ni elimu ni kheri kuliko kuwarithisha mali, majumba na kadhalika. Tukiwarithisha elimu, tumewarithisha Uislamu wao kwamba watakuwa watoto bora na kuwa mababa bora na mamama bora baadaye. Ombi langu kwenu, kilio changu kwenu, kwa niaba ya Waislamu wa Masjid Taqwa, kwa niaba ya Waislamu wa Kivule, kwa niaba ya waumini na viongozi wenzangu wa masjidi hii, kwamba tunaomba tupatiwe japo vyumba viwili vitatu kwa ajili ya madarsi, japo vyumba viwili vitatu kwa ajili ya nyumba ya imamu, kwani leo hii imamu Kea ni umbali wastani wa kilomita hata 3 au 3.5. Fikiria swala za usiku, imamu ndo anatoka huko kilomita 3 anakuja kuongoza swala za subuhi hapa. Imamu anatoka mahali huko aongoze swalatul isha hapa. Na kuombeni Waislamu, wa'tasmu bihablillahi jamia wala tafarraqu, tushikamane kupunguziana namna ya ugumu wa ibada zetu. Ndugu zangu katika imani, kutokana na uchache wa muda, kilio changu na masikitiko yangu na salamu zangu naomba mzipokee kwa moyo mkunjufu, na Allah awapeni kila taufiki, awapeni moyo wa ithbati, awapeni moyo wa kuwa kwamba mwisho tutakwenda kwa Allah na kule twende tukawekeze kitu ambacho kitatusaidia baada ya kuondoka katika majumba haya ya dunia, kama Allah anavyotuambia, idhkuru wanadamu, kumbukeni, udhkuru al-ahda alladhi kharajta alayhi min dari dunya illa daru al-akhirah, kumbuka mwanadamu ahadi utakayoondoka nayo kwenye majumba ya dunia kuelekea nayo majumba ya akhera. Basi ujue akhera kuna majumba nako kuna maisha baada ya maisha haya. Tufanye amali kwa ajili ya majumba ya akhera. Wabillahi tawfiq. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.